Unastahili Bwana, unastahili heshima, unastahili utukufu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wetu uliyetupa siku ya leo. Acha tulibariki jina lako, acha tukutukuze, acha tukuhimidi, acha tukupe sifa, wewe uliye mwamba na mwokozi wetu. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, na asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kutukusanya tena katika mji wa Moshi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Onekana katikati yetu, jidhihirishe katikati yetu, utukufu wako utufunike. Tunaitakasa siku ya leo, tunaitamkia baraka, tunaitamkia ushindi, tunaitamkia neema. Acha iwe baraka kwetu, acha iwe baraka kwenye maisha ya watu wa Moshi. Acha Kristo ukapate kuinuliwa, ili kila nafsi na kila roho iliyoko mahali hapa iseme ndio kwako Bwana. Tufunike kwa Roho wako Mtakatifu, tutangulie katika kila neno na katika kila tendo. Wanaotusikiliza kwa njia ya redio, na igeuza hiyo maredio kwa madhabahu ya Mungu aliye hai, na achilia damu ya Yesu Kristo kwa msikilizaji wangu. Wale wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube, na achilia damu ya Yesu, na hiyo YouTube acha iwe madhabahu ya Mungu aliye hai, ili kuleta ukombozi, kuleta baraka na kuleta mafanikio katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na wewe unayesikiliza kwa njia ya redio, Bwana akufunike, Bwana akutangulie, endelea kutusikiliza, maana damu ya Yesu tumeiachilia kupitia hiyo redio, ili kila mahali sauti inaposikika ujumbe wa Mungu uende pamoja na sauti hiyo, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wangapi wako tayari kutoa sadaka yao waliopanga kutoa mbele za Bwana jioni ya leo? Kama walivyokwisha kutangaza namba, wale ambao wanatamani kusapoti kwa njia ya M-Pesa ni 0754 30 79 59 na jina ni Tumainiel Mbwambo. Funika macho yako niombe kwa ajili ya sadaka. Mungu, ninakushukuru. Kila kitolewacho kilicho chema chatoka kwa Baba miaka, na sadaka ni agano la mtu na Mungu. Nakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kutana na kila mmoja wao, mfunike katika damu ya Yesu, na sadaka yake inaunganisha na madhabahu ya mbinguni, ili kwa damu ya Yesu ikaleta ukombozi. Hatukuja hapa kwa ajili ya jambo lingine, ni kwa ajili ya ufalme wako Yesu. Na kila kutolea sadaka umbariki, mbariki aingiapo, umbariki atokapo, na uyabariki maisha yake katika jina la Yesu, amen. Katika mji huu wa Moshi tunamwamini Mungu kwamba ni mwaminifu, lakini wewe uliohudhuria uwe mwinjilisti kwa mwingine kwa ajili ya semina hii iliyoko mahali hapa. Usile peke yako, umkaribishe na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Moshi, Bwana Yesu asifiwe. Wateule, Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Waliookoka, Bwana Yesu asifiwe. Waendao mbinguni, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanapenda kufuatilia, unaingia kwenye Lumen Ministry, unaweza kupata akaunti ya YouTube na ukasikiliza mafundisho haya kutoka hapa kwenye ukumbi wa Ebeneza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini pia unaweza kusikiliza Radio Forte ambao wako live pamoja na sisi mahali popote pale, unaweza kusikiliza na kumkaribisha mwingine asikilize. Leo ilikuwa ni siku ya pili ya semina yetu, Baraka na mafanikio katika maisha ya mwanadamu yamefungwa katika muda. Pia tatizo au matatizo na changamoto unazopitia katika maisha yako pia yamefungwa katika muda. Chochote ulicho nacho kimefungwa katika muda. Hakuna hali inaweza kubaki hivyo milele, imefungwa katika muda. Na mstari mama unaotuongoza ni kitabu cha Mhubiri 3 ule mstari wa kwanza tu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na kuna makusudi ya kila kwa kila kusudi chini ya mbingu. Haleluya. Kwamba maisha tunayoishi yanategemea season, yana majira, na yale majira yanatawaliwa na muda. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa permanent kilichotengenezwa na maisha ya wanadamu au kilichoumbwa na Mungu. Inawezekana kuna changamoto unayopitia kwenye maisha yako ni ya muda tu, kuna mahali Bwana anataka kukuvusha. Jana nilisisitiza jambo muhimu, nataka kuanzia pale nilipoishia, ya kwamba mara zote unapokuwa na changamoto, Mungu atakuinulia mtu, na mtu anayekuja kwako haji kwa ajili ya kuongeza changamoto, anakuja na jibu la changamoto ulionayo. Na ukiona mtu anayekuja kwako haji na jibu la changamoto ulionayo, huyo ni rafiki mtabishaji. Kwa hiyo nikwambie, wakati Ayubu alikuwa anapita kwenye changamoto kubwa, na mwili wake umejaa majivu, na mke wake ameondoka, na watoto wote wameondoka, na mali zimeondoka, maisha ya Ayubu yakiwa yamekata tamaa na watu wote wamemkatia tamaa, alimwomba Mungu wasije kwake marafiki watabishao wakayatabisha maisha yake. Lakini katikati ya majaribu aliyokuwa anapita, macho yake hayakuacha kumtazama Bwana. Kwa hiyo kwenye kipindi au kwenye muda au kwenye majira ya changamoto unayopitia, hakikisha macho yako hayaondoki kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Watu wengi sana wakipita kwenye changamoto hizi wanakata tamaa, wanarudi nyuma. Ngoja nikwambie, inaweza ikapita kwenye changamoto ambayo unayemtegemea, rafiki wako wa karibu, uliyekula pamoja naye, uliyekunywa pamoja naye, akakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Ukifahamu hilo na kujua ya kwamba changamoto unayopitia ni ya kitambo tu, utasimama na Mungu wako. Haleluya! Ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote utazidishiwa, kwenye Mathayo 6:33. Kwa hiyo lazima ufalme wa Mungu kwenye maisha yako usiondoke kwa sababu ya changamoto unayoipitia, isiondoke kwa sababu ya baraka zilizoingia kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, baraka zinaweza kuja kwenye maisha zako ikaharibu maisha yako ya kiroho, na watu wengi wafahamu. Sio kila neema inakuja ambayo inaweza kukupeleka kwenye baraka za Mungu. Kuna neema inakuja, usipojipanga vizuri itakuondoa kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo kila kitu unachokipitia, nilikuwa nasoma leo habari za Ayubu. Rafiki yake wa karibu ni mke wake. Alipofika kwenye critical point alimwacha. Kwa hiyo kwenye jaribu unalopita, kwenye changamoto unalopita, inawezekana ulimtegemea mtumishi fulani na mtumishi huyu asikutie moyo, lakini Mungu anaweza kukutia moyo. Mungu anaweza kukushika. Mungu anaweza kukukumbatia. Maana Mungu anajua kwamba changamoto unayopitia ni kwa muda tu, ni kwa kitambo tu. Utavuka mahali hapo, utakwenda viwango vingine, utaona baraka za Mungu. Angalia jinsi ambavyo changamoto aliyokuwa nayo Ayubu, alibaki peke yake, peke yake, peke yake. Hakuna hata mmoja aliyemuunga mkono. Watoto wameondoka, watoto wameondoka, mke ameondoka, mali zimeondoka. Lakini angalia, baada ya kile kipindi Mungu alimrudishia double. Wengine wananiuliza hata watoto walikuja double? Ndio, kwenye uzao wa viuno vyake walikuja double. Haleluya! Maana kama alikuwa na watatu, alizaa Walikufa watatu, wakazaliwa watatu. Haleluya. Na nataka uone hilo. Nitafika huko Mungu akinipa neema. Nataka uone hilo kwamba wakati unapopita kwenye changamoto kubwa sana, marafiki zako wanaweza kukuacha, lakini ndugu zako wanaweza kukuacha, lakini Mungu hatakuacha. Ukishafikia hatua hiyo, utasimama kama Ayubu, useme Mungu niinulie marafiki watakaonisaidia kuvuka hapa, usiniletee marafiki wataabishaji. Kwa sababu kwenye maisha haya unaweza kupata rafiki mtaabishaji ambaye haelewi unakopitia, haelewi changamoto ulionayo, ikaleta shida kubwa sana kukuzuia usipokee baraka kwenye maisha unayopitia. Mwambie jirani yako, hakikisha humwachi Mungu kwenye changamoto unayopitia. Na akija rafiki ambaye Bwana amemleta kwa kusudi la kukusaidia kutembea naye, uwe na uhakika yule mtu Bwana anayemleta atakutia moyo, atabeba mzigo ulio nao kama wa kwake, na atasimama pamoja na wewe. Na ukiona rafiki amekuja kukugeuza shida yako kuwa mtaji wake, fukuza mbali, maana Mungu katika kipindi kigumu unachopitia atakuletea rafiki wa kukufariji, sio rafiki wa kukutaabisha. Kwenye kipindi kigumu unachopitia atamleta mtu ambaye ana majibu ya maswali ulionayo. Asipoleta majibu ya maswali ulionayo, huyo ni rafiki ataabishaji. Unapopita kwenye changamoto yoyote, Mungu atakuletea rafiki aliyo na majibu ya changamoto unayopitia. Atakuletea rafiki ana majibu ya ndoto unayopitia. Atakuletea rafiki ana majibu ya kile ambacho kwako kimekwama. Yeye atakwambia katika njia hii waweza kuvuka. Haleluya! Huyo ni rafiki mwema. Na inawezekana huyo rafiki asiwe na wewe permanently, anakuja katika kipindi hicho, akishakuvusha hapo, usimng'ang'anie, mwache aende zake, kazi yake imekwisha. Haleluya! Ukifahamu hilo, utaona kila marafiki wanaokuja kwako. Wakati changamoto imekuwa kubwa sana katika nchi ya Misri, jana nilikwambia Mungu alimuinua Yusufu. Yusufu alikuwa gerezani, lakini ilibidi aende. Anapoenda mbele ya Farao, angalia kitu alichokifanya. Cha kwanza, alikuwa amekuja na majibu ya ndoto. Cha pili, anajua mwanzo na mwisho wake. Cha tatu, anatengeneza strategic plan ambayo ni very easy kuimplement ile jambo liweze kuwa halisi. Rafiki, unapopita kwenye changamoto, hatakuja peke yake, atakuja na majibu, atakuja na mpango, mkakati wa kuomba na wewe mpaka uvuke pale. Ana picha ya kwako ya kesho, atakueleza very clear juu ya picha yako ya kesho. Ukiona haji na picha yako ya kesho, maana yake huyo ni rafiki mtaabishaji. Haleluya. Kuja turudi kidogo kwenye mstari ambao ni kati ya mstari nitaurudia sana. Petro, waraka wa kwanza wa Petro anasema maneno haya, ule mlango wa 5 mstari wa 10 tu. Tuliangalia mambo makubwa matatu. Anasema hivi: na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda. Hayo mateso sio permanent. Mkiisha kuteswa kwa muda, ukishakuingia kwenye jaribu hilo kwa muda, anasema yeye mwenyewe atakutengeneza. Inawezekana jaribu unalopitia uko kwenye matengenezo. Matengenezo yana maumivu, matengenezo yana kuchoka, kulia, kuachwa, kukata tamaa, kukatishwa tamaa. Na mahali pengine unaweza kumwacha Mungu, lakini Petro anasema yeye mwenyewe atawatengeneza. Kwa hiyo mara nyingine jaribu linalokuja kwako linakutengeneza, na kwa sababu limekuja kukutengeneza, usitegemee furaha. Saa nyingine kuna kulia, saa nyingine kuna kuomboleza, saa nyingine kuna kiu ya maombi, lakini ujue ya La kwanza, kila jaribu lazima likutengeneze. Jambo la pili, likuthibitishe. Ukipita kwenye jaribu kama halijakutengeneza, ujue hujavuka, kuna jaribu lingine linalokuja mpaka utengenezwe. Hujanisikia? Unaweza ukamaliza jaribu na jaribu lingine likaja. Usiruke mipaka, usikate kona. Pita kwenye hilo jaribu sawa sawa. Mwambie jirani yako, pita kwenye hilo jaribu sawa sawa. Maana hilo jaribu linakutengeneza. Linaweza kuwa ni ndoa, linaweza kuwa ni watoto, linaweza kuwa ni biashara, linaweza kuwa ni kazi, lakini linaweza kuwa ni boss kazini, lakini akageuka kuwa jaribu. Usimwangalie katika ubaya, lakini liangalie hilo jaribu kwamba linakutengeneza, linakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, linakufundisha. Inawezekana shuhuda zako zimekwisha, jaribu hilo linakutengenezea shuhuda mpya. Inawezekana kuna mahali ambapo ulikuwa umerudi nyuma, huombi tena, jaribu hilo linakurudisha tena kwenye maombi. Inawezekana kuna mahali ambapo ulikaa kwenye comfort zone, ukala na kunywa na kufurahi, ukisema nafsi yangu mhimidi Bwana, maana kila kitu kilichoko mbele yangu nina utele. Lakini Mungu anasema hiyo sio comfort zone, linakuja jaribu. Katika hilo jaribu hakikisha unajifunza na unavuka. Kwa hiyo nimekuja kukutia moyo ya kwamba kila jambo liloko mbele yako lina muda, lina majira, lina muda, halitadumu milele. Wala usikate tamaa, wala usichoke. Utakapovuka hapo, utathibitishwa. Watasema tumemwona Bwana pale. Kama si Mungu aliyetusaidia, kama sio Mungu wa Ibrahimu alituvusha bahari ya Shamu, Israeli na aseme sasa. Haleluya. Lakini jambo la tatu analozungumza kwenye jaribu lenye muda, kwenye mateso yenye muda, anasema kuna jambo la tatu Petro anasema atawatia nguvu. Atawatia nguvu. Na ile nguvu itakayokuwa juu yako ndio nguvu ambayo watu watakapoiona watamuona Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kila jaribu lina muda. Simama kwa zamu yako kwenye muda wako, na hata kwenye utumishi. Mungu anapokupa utumishi mahali, hawezi kukupa kuwa mtumishi tu. Ule utumishi una kusudi kwa muda fulani. Usipoutimiza kwa muda ule, utapata shida. Hujanielewa? Kuna watu ambao Mungu amewapa huduma bila kujua kwamba ile anointing iliyoko juu yao ina muda. Katika macho ya mwili, nyama na damu, kwa mazoea ya semina tulizo nazo, ningesema siwezi kuendelea na semina hii, lakini tuko hapa Moshi kwa sababu tuna muda. Kwa jinsi ambavyo semina zetu zinajaa kufurika, alafu unazungumza na watu wachache namna hii, ungekata tamaa useme hii tuahirishe tu mpaka wakati mwingine. Hatuwezi kuahirisha, maana tuko hapa kwa muda, tuko hapa kwa sababu, tuko hapa kwa kusudi. Hatujajileta wenyewe, Bwana ametuleta hapa. Na katika ulimwengu wa roho milima itasikia, ardhi itasikia, kuna kitu kitabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Oh, haleluya! Maana kuwepo kwetu hapa ni kwa muda, hatutakuwa hapa milele. Haleluya. Kumbuka umeokoka na umepewa kuishi kwenye wokovu hapa duniani kwa muda. Kukaa kwako hapa duniani kuna muda, kuna time limit. Hebu fanya kazi ya Mungu kwa sababu una muda. Hey, Walutheri wana wimbo mmoja wanaimba, haya usiku waja, jua laenda juu, fanya. Utanisaidia saa nyingine. Anasema fanya bidii, maana jioni yaja. Anachozungumza ni muda. Kuna muda huwezi kufanya kitu fulani, kuna muda utaenda unapotaka kwenda, kuna muda hutakula unachotaka kula. Na ngoja nikwambie, kula leo, maana kuna muda hutakula kila kitu. Wewe waulize wazee, watakuambia saa hizi hawali tena sukari, wamebadilisha. Kuna muda. Ukifahamu maisha yako ya wokovu yana muda, hautacheza. Kila mahali ukifika utawapa Na kama ukijua kwamba maisha yako yana muda, hutacheza na muda, maana muda ni mali, muda ni pesa, muda una thamani kuliko kitu kingine chochote. Una muda, uko so limit. Na ukijua maisha yako yako so limit, fanya kana kwamba hutafanya tena. Tumikie Mungu kana kwamba hutamtumikia tena. Toa maisha yako kwake kana kwamba hutatoa tena. Maana mwambie jirani, una muda. It is so limit. Ukikataa kufanya leo, kesho utakapotamani kufanya. Nilikutana na mzee mmoja ameokoka uzeeni, alafu akasema nini nasikitika. Nikamwambia kwa nini? Akasema nini nasikitika, ningeliokoka nikiwa kijana. Nikamsomea andiko linalosema dinari ni ngapi? Wa asubuhi, wa mchana na wa jioni, dinari ngapi? Alafu anakuja anasema, Bwana wangu, mimi nitabika toka asubuhi. Muda. Kuna ambao wanaanza mbio wakiwa wamechelewa, lakini spidi yao kubwa. Kuna wanaoanza asubuhi lakini spidi yao ndogo. Kuna wanaoenda mchana, spidi yao ya katikati. Mwambie jirani yako, fanya spidi yako kuwa kubwa, maana muda haukuruhusu. Ngoja nikwambie, wanaokimbia wangapi wamekimbia mbio za vijiti? Mbio za vijiti. Mwae kukimbia mbio za vijiti, ile kupeana kijiti. Anayeshinda ni yupi? Anayetumia muda zaidi kuliko mwingine. Kinachompa huyu nafasi ya kushinda, kinachompa championship ni nini? Ameweza kukabiliana na muda akawapita. Tunapokimbia, yule wa kwanza ndiye anayepokea nini? Kijiti, na ndiye anayekuwa mshindi, maana ameenda na muda uliopangwa, kwa sababu hawakimbii tu, kuna muda uliopangwa na kuna kilomita. Wanataka mita 100, mita 100. Zile mita 100 zimepewa muda. Mita 100 utatumia sekunde ngapi? Mita 100 utatumia sekunde ngapi? Wote wataingia kukimbia, lakini lazima patikane mshindi ambaye kuna mwingine ametumia sekunde 1 na mwingine ametumia sekunde 10. Wote wamekimbia, lakini ushindi unatoka kwa yule aliyetumia muda vizuri. Kuna mtu ananielewa? Najaribu kukuleta katika picha uelewe somo langu linalozungumzia muda vizuri. Na najua ukinielewa hapa, huku hizi siku tatu zilizobaki utanielewa zaidi, kwa sababu nitaingia ndani zaidi muda. Kuna mtu anatamani leo angeenda vijijini akahubiri Injili, lakini amekuwa mzee. Muda. Haleluya. Umenielewa? Umenielewa kwenye eneo la muda? Kwa hiyo lazima kufikiri kwako kutabadilika. Lazima kufikiri kwako hakutakuwa kama kawaida. Wewe unahudhuria semina hii hautafikiri kama kwanza. Kufikiri kwako kutabadilishwa. Unapenda haupendi, kufikiri kwako kutabadilika kabisa kwenye kazi ya Mungu. Na ikifika hatua hiyo, hauangalii mass of people, unaangalia mtu. Haleluya. Hebu tuangalie kwenye Kutoka 14:24. Kila jambo na majira yake na kila kusudi chini ya jua. Usipojua hayo ya kwamba kila jambo na majira yake, utapata hasara. 14:24. Utapata hasara, utatembea kama watu wengine, wakati kuna watu ambao hawawezi kutembea kama watu wengine. Ngoja nirudie hapa, hujanielewa. Hatukuumbwa kutembea sawa. Kuna wengine wameumbwa kukimbia mbio kuliko wengine. Maana leo wameumbwa kukimbia mbio, usipokimbia mbio, wewe na hakika kuna watu watakosa mwelekeo. Kuna watu wameumbwa kutatua matatizo magumu. Kuna watu wameumbwa kufyeka vichaka. Kuna watu wameumbwa kukimbia mbio ndefu. Kuna watu wameumbwa kukimbia mbio fupi. Umejua kwamba Mungu amekupa eneo gani? Hebu tuangalie Kutoka 14:24, anazungumza uone jinsi Mungu naye anafanya kazi kwa muda. 14:24 anasema, ikawa katika zamu ya alfajiri, neno zamu limeficha muda. Anasema ikawa katika zamu ya alfajiri, Amelegeza matairi ya farasi na magari ya farasi yanaenda kwa uzito. Ukisoma utaona malalamiko yao walipogeuka nyuma kuangalia jeshi la Wamisri, na wakapiga kelele mbele ya Musa wakimwambia Musa, tazama jeshi kubwa linatufuata na mpanda farasi na magari ya farasi na mbio zake ni kubwa, laiti ungalituacha Misri, kwani kule Misri hakuna makaburi. Jeshi kubwa. Lakini kumbe, mwambie jirani yako, kumbe mpango wa mwanadamu sio mpango wa Mungu. Kusudi la mwanadamu sio kusudi la Mungu. Katikati ya manung'uniko hayo hawakujua ya kwamba tayari Mungu ameshuka kupitia kwenye lile wingu, ameshuka kupitia kwenye ile nguzo ya moto, ameshaenda kwenye magurudumu ya yale magari ya moto, ameshayafanya yaende kwa uzito, ili wana wa Israeli wavuke kwanza bahari ya Shamu. Na yule wa mwisho atakapokuwa anaishia, na jeshi lote la adui watakuwa wameingia katikati ya bahari ya Shamu. Ndicho Mungu alichokifanya. Jaribu unalopitia, Mungu anakuchungulia, Mungu anaona, wala hajakaa kimya, wala hajakuacha. Anajua hiyo changamoto unayopitia, ndio maana anakuletea ujumbe kukutia moyo. Moyo ulioinama uinuke tena, moyo uliokata tamaa uinuke tena, wewe uliyechoka uinuke tena. Hajakuacha, ameshachungulia ndani ya ndoa yako, ameshachungulia ndani ya kazi yako, tena na mpango mzuri kwa ajili yako kesho. Mpango alionao kesho, yule Misri unayemuona hautamuona. Lakini angalia, alishuka kwenye zamu ya alfajiri, alifunga kwenye muda. Kukusaidia Mungu kukusaidia kumefungwa kwenye muda. Hakushuka mchana, alfajiri, alfajiri. Angalia, lakini adui wakajua. Kasoma ule mstari wa 25, mstari wa 25 wakasema sasa Mungu amewapigania Waisraeli na amesimama kinyume nasi. Mungu anapoonekana kwenye maisha yako, uwe na uhakika adui wanajua. Ngoja tuende pale mbele kidogo. Nataka upate hii picha ya kwamba hata kama unapita kwenye jaribu gani, Mungu hatakuacha. Akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata akaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Mungu hawezi kuacha kukupigania kwenye jaribu unalopitia. 26. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri na juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Kulipopambauka, bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawapukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Na yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi na jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalimika hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu kati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni ukuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Maana yake ni nini? Maji yalisimama. Maji ya bahari ya Shamu yalisimama kwa muda. Biblia inasema tofauti kidogo. Ukisoma Biblia katika jicho la walimu utagundua maji ya upande wa kulia yalisimama na maji ya upande wa kushoto yalisimama. Ingekuwa rahisi sana maji ya upande huu yaendelee, lakini Biblia inasema yalitengeneza barabara yakasimama. Kwa hiyo yaliposimama, walipovuka mto wa mwisho wao, kilichofanyika ni yale maji kuungana tena.
Na kukikumba kila kitu kilichokuwa katikati yake. Lakini angalia muda, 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 muda. Alfajiri kulipopambauka, nchi bahari ilikuwa imerudi kwenye eneo lake. Nataka nikwambie, jaribu unalopitia la muda tu. Kutakapopambazuka watajua kwamba Bwana amekupigania, umevuka ng'ambo ya pili. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo utendaji wa Mungu umefichwa katika muda. Utendaji wa watumishi wa Mungu wengi sana kwenye Biblia, wanafunzi na mitume, umefichwa katika muda. Ngoja nikwambie, kuna watu Mungu amewapa nafasi kwenye sehemu fulani, wanacheza na hizo nafasi. Sasa inakuja sema Bwana wa majeshi, watatafuta hiyo anointing hawataipata, watatafuta mtu wa kusema nao hawatawapata, kwa sababu muda wao umekwisha. Uwe ni kiongozi wa kanisa, uwe ni kiongozi wa serikali, uwe ni kiongozi wa taasisi, umefungwa katika muda. Iwe ni utumishi, maana tuna changamoto kubwa kwenye nchi hii, watumishi wakubwa wataki kusaidia watumishi wadogo, lakini jua kwamba lazima wengine wapungue na wengine waongezeke. No way out. Hujanielewa, hujanielewa. Sisemi mtu hapa, nazungumza muda, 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 muda. Wengine hawajui historia ya kanisa na wokovu ndani ya kanisa. Ukifuata historia ya uamsho Tanzania, uamsho ulianzia Kilimanjaro kwenye kanda hii. Sizungumzii kanisa kwanza, nazungumzia uamsho. Wale hawasiofahamu, mkutano wa kwanza wa kiroho ulifanyika ambako leo ndio makao makuu ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri hapa dayosisi hii. Ulifanyika huo mkutano wa kwanza, ndio ulileta revival kanda hii. Watu wajui. Na sijui kwa nini baada ya mkutano wa Lutheri waliamua kujenga makao makuu yao hapo. Nafikiri ni ya kanisa kuu au whatever, nalifuatilia bado. Lakini angalia, kuna wale wazee waliokoka kwenye mkutano. Mmoja wapo ni mchungaji Wilson Kimaro wa TAG kule Arusha. Mzee sasa ni mgonjwa. Mwingine ni Manuel Lazaro, nafikiri jirani yenu hapo. Hao ndio wazee wa kwanza waliookoka kwenye ule mkutano, ambao walifukuzwa kabisa mpaka na familia zao. Lakini angalia, walisimama kwa uaminifu mpaka leo wapo. Haleluya! Nataka nikwambie, chochote cha Mungu kinaweza kukataliwa, kinaweza kupigwa kabisa. Ni kwa muda tu, iko saa Bwana atasimamisha. Watasema hakika Bwana yupo pamoja nao. Haleluya! Haleluya. Angalia, Eliya alisimamisha mvua miaka mingapi? 3.5. Iko kwenye nini? Muda. Muda. Angalia assignment aliyokuwa nayo kurudisha mvua. Haikurudi yenyewe automatic. Alifunga na kuomba. Haleluya. Mwambie jirani yako, katika jaribu unalopitia unahitaji saa ingine kufunga na kuomba ili kuvuka. Haleluya. Kwa hiyo tuende mbele kidogo, Marko 6:48. Marko 6:48. Nazungumza juu ya muda, muda. Mwambie jirani yako muda. Ukinielewa hapa, kuna mahali Mungu atakuvusha hutakaa usahau. Haleluya. Na mimi sijui kwa nini, lakini Roho Mtakatifu kuna mtu anamsaidia hapa. Marko 6:48. Hautachezea neema Mungu aliyokupa. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata alipopata kama zamu ya nne, ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, mimi ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Hata walipokwisha kuvuka, wakaifikiria nchi ya Genezareti.
Walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Haleluya. Angalia, Yesu anawatembelea wakiwa kwenye crisis. Sijui uko kwenye crisis gani? Biblia inasema upepo ulikuwa wa mbisho na hali ilikuwa mbaya, bahari imechafuka. Wale walioweza kwenda Israeli wanajua ni kabahari kadogo, lakini anasema kakichafuka hali yake ni mbaya. Kwa hiyo ilikuwa imechafuka, wako kwenye crisis, hawaoni tena tumaini la kuishi, wamekata tamaa, wamejikatia tamaa. Katikati ya kukata tamaa, ikiwa zamu ya nne kabla hapajapambauka, wakamwona anapita juu ya maji. Haleluya, haleluya. Can you imagine? Aliingia akawasaidia na hawakujua. Asubuhi yake ndipo wakamtambua. Walipomtambua hawakunyamaza, wakaenda kukusanya wagonjwa wote na kuwaleta na vitanda. Haleluya. Ngoja nikwambie, ila kuna saa Mungu anakutembelea na kukusaidia kwenye jaribu hilo nalo bila wewe kujua. Haleluya. Kwa nini? Watu hawajajua. Nabii Isaya 43 ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda. Unapofika kwenye uthamani wa macho ya Mungu, saa nyingine hatuombi, anatuletea msaada automatic. Anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani. Angalia alipokuja kwa Daniel, anamwambia malaika, anamwambia Daniel, ewe mtu upendwaye sana, ukiwa kwenye siku ya tatu ya maombi yako nilisikia, nikatumwa kukusaidia, lakini yuko azuiaye. Kwa hiyo Mungu kukusaidia kwenye jaribu unalopitia kunategemea mahusiano yako na yeye. Saa nyingine anaweza kukusaidia hata hujui sawasawa. Saa nyingine anaweza kukusaidia. Ngoja nikwambie, kuna namna Mungu ametusaidia kwenye maisha yetu, laiti macho yetu yangeona. Namkumbuka mtumishi wa Elisha anaitwa nani? Gehazi. Gehazi akaangalia, akaona jeshi kubwa linaifuata, linamfuata kumaliza Eliya. Akasema, Bwana wangu, sasa ndio mwisho. Eliya akacheka, akamwambia, ngoja nikusaidie kidogo, macho yako afumbuke uone jeshi linalotulinda. Macho yake yalipofunguka, akaliona jeshi lenye malaika wenye panga wengi zaidi kuliko jeshi la adui wao. Ngoja nikwambie, kwenye jaribu unalopitia wako malaika wamejipanga tayari kupambana na adui anayepambana na maisha yako. Usiogope, wako. Laiti macho yako yangeliona. Haleluya! Kwa hiyo ilikuwa ni assignment kuiwaachia waanze kupigana. Haleluya! Nataka nibadilishe mtazamo wako katika kumtazama Bwana. Sio kwamba mimi nayehubiri sipiti kwenye majaribu, lakini elimu yangu napopita kwenye majaribu inaweza kuwa ngumu rahisi kuliko ya kwako, kwa sababu ya kile Mungu alichoweka kwenye moyo wako. Hakuna mtu ambaye ameokoka atapita tambarare, majaribu yapo, na mengine yanafika mahali ambapo it's a critical point, lakini Bwana hawezi kukuacha. Hata pale ambapo huwezi kuomba sawasawa, kwa sababu yeye kwake wewe ni wa thamani, anaacha kila kitu, anatuma ujumbe, anasema nenda, nenda, Gehazi, angalia, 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 wako malaika wapiganao upande wetu. Haleluya! Nataka uone hilo. Kwa hiyo walimuona Yesu akaingia katikati yao akawasaidia, wakavuka ng'ambo ya pili. Inawezekana hawakumuita, lakini yeye alikuja kuwasaidia. Maana msaada mwingine Mungu anaoleta kwako ni usije ukamwabudu mwanadamu, umwabudu yeye peke yake. Haleluya. Tuangalie kidogo Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3 ule mstari. Matendo ya Mitume 3 ule mstari wa kwanza.
Nataka uone na ubadilishe mtazamo wako katika kumwangalia Bwana. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Roho Yohana, akasema, tazama, tazama sisi. Wakamwangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na visigino, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Bwana. Watu wote walipomwona wakaenda akimsifu Mungu. Angalia, saa yao ya uponyaji ilifungwa kwenye lango la majira. Angalia muda, saa wanasema ilikuwa ni zamu ya ngapi? Saa ya kusali saa 9. Wale wanaojua maombi ya zamu au lango la masaa wanajua ya kwamba lango la kwanza linaanza saa 1 mpaka saa 3, lango la pili linaanza saa 3 mpaka saa 6. Kwa hiyo hili lilikuwa ni zamu ya tatu ya maombi. Sasa wengine hawajui kwamba kuna malango ya masaa, na malango ya masaa kawaida yako 4 yenye masaa matatu matatu, 4 usiku, 4 mchana, 4 usiku, 4 mchana. Kwa hiyo saa 9 ilikuwa ni saa yao ya zamu ya 4 ya kwenda kusali, ya tatu ya kwenda kusali. Maana zamu ya kwanza walienda kusali saa 1, wakaenda kusali tena saa 3, wakaenda kusali tena saa 6. Kwa hiyo hii ilikuwa zamu yao ya 4. Muulize mwenzako unasali saa ngapi? Mara ngapi? Muulize unasali mara ngapi? Muulize unasali mara ngapi? Kanisa ndio maana linapokutana na majaribu inakuwa magumu kwao, kwa sababu muda wao wa kusali ni kidogo sana. Angalia wenzetu wanasali kutwa mara ngapi? Kutwa mara ngapi? Muulize jirani yako, umeokoka kindakindaki, yani yule ehe, unasali mara ngapi? We mlokole kindakindaki, unasali mara ngapi? Kukosi hata semina moja kanisani, we namba moja. Tukikwambia unene kwa lugha hapo utanena mpaka kesho, lakini unasali mara ngapi? Walikuwa na zamu za maombi. Sasa kuingia kwenye zamu ni somo lingine kabisa. Haleluya. Kwa hiyo angalia, walipokuwa wanapita, Biblia inasema ilikuwa ni zamu ya 4 au ya tatu, nafikiri ya tatu. 1, 3, saa 1 mpaka saa 3 zamu ya kwanza, saa 3 mpaka saa 6 zamu ya pili. Kwa hiyo ilikuwa ni zamu ya tatu. Saa 1 yanaenda masaa matatu tatu, twende pamoja. 1 mpaka saa 3, kati ya hapo naweza kusali mara moja. Okay? Ili niweke very clear. Zamu ziko 4, haziko 5. Kama vile ambavyo katika kanisa anga za Mungu ziko 3, anga za adui ziko 7. Watu wengi wanajua, kuna watu wanasema naomba mpaka anga za 7. Katika imani ya Kikristo hakuna anga 7. Katika imani ya Kikristo kuna anga 3. Anga 7 ni zile zinakuwa guest na zile 3 za Mungu aliye hai. Ukienda kwa wanajimu na wapunga pepo wana anga 7. Ukienda katikati ya waaminio wana anga 3. Maana mimi nimewahi kusikia watu wanasema wanaenda anga 7, unaenda kufanya nini ya 7? Maana zinaishia ya 3.
That. Kama unashughulikia hizo roho zilizofika mpaka anga saba, na mimi najua kila anga moja nani anatawala na jina lake, lakini angalia kila anga hizo saba zile ziko against na anga za Mungu aliye hai. Kwa hiyo anga katika imani ya Kikristo ziko tatu. Mgeukie jirani yako, mwambie kama uliwahi kufundishwa hayo mafundisho mahali, leo nayafuta kwenye uwezo wako wa akili. Anga za Mungu ziko tatu, anga za adui ziko saba. Zamu ya maombi ndani ya kanisa ziko nne, zamu za wenzetu wale ziko tano. Sasa zote wanajaribu ku overcome. Kwa hiyo kati ya saa 1 na saa 3 in between unaweza kusali, inaitwa zamu ya kwanza. Kati ya saa 3 na saa 6 unatakiwa kusali, inaitwa zamu ya pili. Kati ya saa 6 na saa 9 unatakiwa kusali, inaitwa zamu ya tatu. Kati ya saa 3 na saa 12 ni zamu ya saa 9 mpaka saa 12 ni zamu ya. Kwa hiyo Petro na Yohana walienda kwenye zamu ya ngapi? Ya tatu, kwenda kusali. Ndipo akakutana yule jamaa, Biblia inasema alikuwa kiwete toka kuzaliwa. Kila siku anamleta hekaluni ili aombe sadaka. Alafu jamaa anamwambia kwenye ile zamu ya saa 9, sasa sina fedha, sina dhahabu, sina fedha, sina dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Katikati ya jaribu unalopitia lazima upate mtu mwenye majibu ya maswali ulionayo. Asipokuja na majibu ya changamoto ulionayo, huyo ni rafiki mtaabishaji. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 10:3, 10:3. Nilipokuwa kule Kibondo wamenifundisha fungu la tatu. Matendo ya Mitume 10 fungu la 3. Kwa sababu ingine ukisikia anasema fungu la tatu, maana yake mstari wa tatu. Fungu la tatu. Angalia, anasema hivi: akaona katika maono waziwazi kati ya saa 9 za mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kwa nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa watu wa mji, mtu mmoja jina lake Simoni, mtengeneza ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia ya kupasayo kutenda. Mungu alimtokea saa ngapi? Anasema saa zamu ya tatu, saa 9. Kwa hiyo Mungu mara nyingi anafanya invitation, anawavisit watu katika muda. Hawezi kukuvisit kila mara, kila wakati, katika muda. Inawezekana kuna saa Mungu alikutembelea katika muda hukujua. Maana Mungu anafanya invitations through time. Kwa hiyo angalia, ukienda 10:30 anasema hivi, 10:30, 10:30, Matendo ya Mitume 10:30. Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'aazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Bwana. Basi tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni. Angalia ile connection ya muda, angalia ile connection ya saa, angalia ile connection ya wakati. Anasema nilikuwa ninaomba kwenye zamu ya tatu, na yule anasema nilikuwa na mimi kwenye zamu ya tatu, ndipo nilipoiona sauti ikisema na mimi waziwazi. Mungu anatenda kazi kwenye season. Mungu anatenda kazi kwenye majira. Ukijua kwamba Mungu anatenda kazi kwenye majira, hautalalamika kama majira yako hayajafika. Kuna nafasi Mungu anataka kukupeleka, lakini majira hayajafika. Kuna nafasi Mungu anataka ufikie, lakini majira hayajafika. Kuna neema Mungu anataka kuachia kwako, lakini are you mature enough? Maana Mungu anaachilia neema kwa watu walio machua ambao watatunza siri za ufalme wake. Ndio tunajua umebeba maono, ndio tunajua una upako wa kwenda kuhubiri, ndio tunajua kwamba unasikia huko ndani kufurukuta. Kaa kwanza mpaka atakapokuja.
Tembelea, maana akikutembelea hata kuacha peke yake, hata utatembea pamoja na yeye. Muda ukifika, hakuna awezaye kuzuia, hakuna awezaye kuzuia muda wa Mungu kwenye maisha yako. Ni sawasawa na muda ulipofika ili uzaliwe, hakuna awezaye kuzuia usizaliwe, hakuna, hakuna. Maana kuzaliwa kwa mtu hakumtegemei baba yake wala mama yake. Kuzaliwa kwa mtu kunategemea mapenzi ya Mungu. Hata wewe ulitamani ungezaliwa kwenye ukoo mwingine, kwenye nyumba nyingine, lakini Mungu aliona lazima azaliwe kwenye ukoo huo huo, kwenye nyumba hiyo hiyo, kwa baba huyo huyo. Maana hauwezi kuchagua muda wako wa kuzaliwa, hauwezi kuchagua muda wako wa kufa, hauwezi kuchagua muda. Muda ukifika utasema. Ni kama vijana ambao wanachelewa kuoa, utawaona tu muda ukifika, kila mtu anamwambia alo oa, alo oa, alo oa, alo oa. Ukisikia watu wanakuambia alo oa, ujue muda umefika, japo umefichwa machoni pako. Unajua muda unaweza ukafika na ukafichwa machoni pako. Kila mtu anakuambia no, hivi kwa nini huoi? Una shida gani? Kuna anointing inashuka kwenye ule muda wa kukusaidia kuvuka kwenye ule muda. Na unajua ile anointing ikishuka kukusaidia kuvuka kwenye ule muda, Mungu atakuinulia watu wa kukusapoti. Harusi yako haitakuwa ngumu kwako, njia itakuwa nyepesi kwa sababu ya muda. Jifunze kuishi kwenye time of God. Jifunze kuishi kwenye season of God. Ukiishi kwenye muda wa Mungu, kila kitu chako kitakuwa rahisi. Watu wengi sana wanapita kwenye very hardship kwenye maisha yao kwa sababu hawaendi na muda wa Mungu, wanaenda na muda wao. Jifunze kutokutembea na muda wako, jifunze kutembea na muda wa Mungu. Ukijua kutembea na muda wa Mungu, nini kusudi la Mungu sasa, nini majira haya Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Ukiweza kutembea na season of God, utarelax. Utapita kwenye mahali ambapo wengine wakilia na kuomboleza, wewe unaimba ule wimbo wa watakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majira yoyote unayopitia katika maisha yako, lazima kuweka mikakati ya kimaombi bila kujali ni majira gani. Hujanisikia? Namalizia, usiogope. Hakikisha majira yoyote unayopitia kwenye maisha yako unaweka maombi ya kimkakati. Strategic prayer. Strategic prayer. Unaweka maombi ya kimkakati. Nimeweka neno maombi ya kimkakati kwa sababu sio maombi ya kawaida, sio yale ya dua na sala na maombezi. It's a more than that, kwa sababu ni maombi ya kimkakati kulinganisha na season ulioko. Maombi ya kimkakati kulinganisha na season iliyoko yako beyond ya sala, dua na maombi. Haleluya. Maombi ya kimkakati yana target ya kitu fulani, na maombi ya kimkakati hayaishi mpaka kile unachokiombea kimezaliwa. Hujanielewa? Angalia watu walioomba maombi ya kimkakati. Wa kwanza anaitwa Simeon kwenye Luka 2. Angalia Simeon kwenye Luka 2. Alipoletwa mtoto Yesu hekaluni, anasema sasa mpumzishe mtumishi wako kwa amani, maana kile nilichokuwa ninakingojea macho yangu yamekiona. Alafu ukienda 34 kama sikosei, kulikuwa na mwombaji mwingine wa maombi ya kimkakati anaitwa Ana binti Fanueli. Yesu alipomwona Yesu hekaluni, akarudi kuwapasha habari akiwaambia kile tulichokuwa tunakiombea kimetokea. Nimemwona akiletwa hekaluni na akawekwa wakfu mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Wakati Yesu anaomba maombi ya kimkakati. Sasa nataka kukupa maombi mengine yanaitwa maombi ya kimkakati. Wakati Yesu anaomba maombi ya kimkakati, wakati anarudi anakuta jamaa wamelala. Maana mkakati alionao haukuwa mkakati wao. Nani ananielewa? Akaenda mara ya kwanza akakuta wamelala, akarudi mara ya pili akakuta wamelala, akaenda akarudi tena kuomba. Aliporudi mara ya tatu akasema tuondokeni zetu, saa imefika. Maana yale maombi ya kimkakati yamefika hatima. Maombi ya kimkakati hayakatishwi njiani mpaka kile unachokiombea umekishika kwenye mwili, nyama na damu. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Najua na wale wanaosikiliza kwa njia ya redio wananielewa. Kwa hiyo unapokuwa na maombi ya kimkakati, it is a chain prayer. Ni maombi ambayo yanaombwa kwa lengo fulani Luka, habari hii iko kwenye Luka. Maombi ya kimkakati, maombi ya kimkakati, maombi ya kimkakati. Angalia, nianzie 27, 2:27. Basi akaja hekaluni akiongozwa na Roho na wale wazazi wake. Okay, nianzie 22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyokuwa torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyejifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, kuwa wawili na makinda ya njiwa mawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu mmoja jina lake Simeon. Huyu ndiye alikuwa na maombi ya kimkakati, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Kisha akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi na sheria, yeye mwenyewe mzee Simeon alipokea mtoto mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa na utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye wakastaajabia hayo yaliyonenwa juu ya mtoto wao. Angalia mstari wa 34. Simoni akawabariki akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyo amewekwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli na katika yeye, na kwa ishara itakayonenwa. Nawe mwenyewe, anamgeukia mtoto Yesu. Angalia, angalia vitu katika maombi haya ya kimkakati. Simeon ana prophesy juu ya maisha ya Yesu ya kesho akiwa mdogo. Anamwambia wewe umekuja kwa ajili ya kuinuka, kuanguka na kuinuka wengi. Angalia, anatabiri mkuki. Angalia, anatabiri mkuki. Anasema nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili kufunua mawazo ya mioyo mingi. 36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Umri wake ulikuwa miaka mingi, alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. It is ni maombi ya kimkakati. Strategic prayer. Strategic prayer ni maombi ya mkakati. Anasema ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyo naye alitokea saa ile ile, mlango wa majira, saa ile ile akamshukuru Mungu na watu waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu wakamtolea habari zake. Maana yake Ana binti Fanueli alikuwa intercessor, alikuwa na kikundi cha maombi, hakuwa peke yake. Akaenda kuambia kile tulichokuwa tunakiombea nimekiona. Maombi ya kimkakati, maombi ya kimkakati, hautaacha kuomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Naomba usimame. Haleluya. Maombi ya kimkakati. Nataka tuchukue muda kidogo kuomba maombi ya kimkakati. Mungu atupe kibali kwenye utumishi na kile kitu Mungu ameweka kwetu kwa ajili ya mji wa Moshi. Maombi ya kimkakati, maombi ya kimkakati, hatutanyamaza. Kesho tutaanza kuombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo kama mtu ana changamoto, tutaomba kwa ajili hiyo kesho. Lakini leo nataka tuombe kwa ajili ya mji wa Moshi. Tunatamani Mungu ainue wana maombi kwenye mji wa Moshi, kwenye maombi ya kimkakati ambao hatutaenda tu kama tulivyozoea. Maombi ya kimkakati, na maombi ya kimkakati hayanyamazwi mpaka kile unachokiombea kimetokea. Funika macho yako. Hebu sema kwa sauti, ee Bwana Yesu, najua unanipenda wala hutaniacha.
Ee Bwana Yesu, najua unanipenda wala hutaniacha.
Nakuja kwako jinsi nilivyo, ninakuamini, maana wewe ni mwaminifu, tena wewe ni wa kuaminiwa, hakuna kama wewe.
Nakuja kwako jinsi nilivyo, ninakuamini, maana wewe ni mwaminifu, tena wewe ni wa kuaminiwa, hakuna kama wewe.
Mimi ni kazi ya mikono yako, uliniumba kwa sura na kwa mfano wako, ukaniweka kwenye mji wa Moshi ili nitawale na kumiliki, nitawale kwenye ulimwengu wa roho, nitawale kwenye ulimwengu wa mwili.
Mimi ni kazi ya mikono yako. Uliniumba kwa sura na kwa mfano wako, ukaniweka kwenye mji wa Moshi ili nitawale na kumiliki, nitawale kwenye ulimwengu wa roho, nitawale kwenye ulimwengu wa mwili.
Asante kwa nafasi ulionipa ya
Asante kwa nafasi
Kusimama kwenye maombi ya kimkakati kwa ajili ya mkoa huu upate kuokolewa, kanisa lako lipate kuokolewa.
Kuna maombi kwa ajili ya mkoa upate kuokolewa, kanisa lako upate kuokolewa.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, unitie nguvu na Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, unitie nguvu na Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Omba, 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 omba. Kuna kitu natamani kumwambia Mungu kwenye upako, mwambie, mwambie. Kuna kitu natamani kumwambia Mungu kwenye upako, mwambie, mwambie Mungu juu ya maisha yako, juu ya uhai wako, juu ya nyumba yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya ndoa yako, juu ya watumishi wako, juu ya mtumishi wako. Mwambie, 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 mwambie akuvike maombi ya kimkakati ambayo kile, hata kama wengine watalala, kama wanafunzi wa Yesu, wewe hautalala. Hata kama wengine watalala, wewe hautalala. Maana maombi haya yana muda. Usipoomba maombi ya kimkakati, waliomba kanisa, maana walijua ya kwamba tusipoomba kwa bidii kesho hakuna Petro. Wakaomba kwa bidii, maombi ya kimkakati yakamtoa Petro, yakamtoa Petro, yakamtoa Petro, yakamtoa Petro pale alipofungiwa. Oh, ni zaidi ya maombi ya dua na sala na maombezi. Rapakoshikilia makoshana. E Bwana, tusaidie tusimame kwenye maombi ya kimkakati ili kitu fulani kizaliwe ndani yetu. Rapakoshikilia baba rapakakana makosika rapakokoria makoshaka. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, neema yako usituondolee, neema yako isiondoke juu yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba.
Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu, unajua ya kwamba watoto wako tunahitaji mambo fulani, lakini tumekosa kuwa na maombi ya kimkakati, na ndio maana tumeshindwa kupokea. E Bwana, tusaidie mfalme wenyewe kuingia kwenye maombi haya ili tupokee mahitaji ya maombi yetu katika damu ya Yesu. Tupokee mahitaji yaliyoko ndani yetu e Bwana. Tuna mambo mengi ambayo tunatamani kutimizie e Bwana, katika jina la Yesu. Wako watoto wako e Bwana wanakuhitaji kwenye ndoa zao, wanakuhitaji kwenye kazi zao, wanakuhitaji kwenye familia zao, kwenye koo zao e Bwana. Tusaidie mfalme jioni ya leo, tusaidie siku ya leo kupitia semina e Bwana, utupe nguvu na utupe neema e Bwana ya kuomba maombi ya kimkakati mpaka tupokee yale ambayo tunatamani e Bwana. Simoni aliomba bila kukata tamaa. Oh, Ana aliomba bila kukata tamaa e Bwana. Tusaidie watoto wako ili tuombe mpaka tumepokea e Bwana. Wako watu wakiingia kwenye maombi wanakata tamaa hata kabla ya kupokea. Tena wengi hukata tamaa mahali ambako majibu ya maombi yao yamekwisha kutokea. E Mungu, tunaomba tusaidie kuwa na maombi ya kimkakati ambayo hayana kukata tamaa wala kukatishwa tamaa, hayana kuvunjika moyo wala kuvunjwa moyo. Tusaidie e Bwana watoto wako kupitia semina hii Bwana, tukapata hiyo neema ya kuomba hadi kupokea bila kukata tamaa e Bwana, katika damu yako tunakubariki Bwana kwa ajili ya mtumishi wako aliyesimama leo tena kusema na kusanyiko lile Bwana. Baba, libarikiwe jina lako, endelea kumtunza, endelea kumlinda Bwana kwa ajili ya upako wa kesho tena, kwa ajili ya package ya kesho, mtunze e Bwana katika damu yako Mungu aliye hai. Tulinde watoto wako tunapoondoka mahali hapa, enda pamoja nasi, enda pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu atembee nasi e Bwana, ili jioni ya leo na hata usiku wote endelea kusema nasi e Bwana, na utupe neema kwa siku ya kesho. Ni pamoja na ndugu zetu wanaotusikiliza kupitia mtandao e Bwana na kupitia Radio Fountain e Bwana, popote waliko e Mungu wetu, wakapate neema na wao ya kufunguliwa huko waliko katika damu yako Mungu aliye hai. Na siku ya kesho, siku ya tatu ya semina, tupe neema yako e Bwana, tukahudhurie mahali hapa e Bwana, ili tupokee kile ambacho wewe Bwana umekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Asante Mungu, maana unasikia maombi yetu. Katika utukufu wa damu yako tumeomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana Yesu. Basi naomba endelea kuwakumbusha ndugu zako na rafiki zako kwamba tunasikika kupitia Radio Fountain ambayo inapatikana kwa masafa ya 89.7, wajulishe. Lakini pia kwa namba zile ambazo tumezitaja, unaweza ukatuma mahitaji yako, lakini pia ukatuma sadaka yako kusapoti huduma hii ambayo namba ile ni 0754 30.
79 59. Na Mungu atubariki. Kesho tusichelewe. Haleluya. Tena kwa kesho ili tuondoke mapema mahali hapa. Mungu akubariki. Waimbaji mnaweza mkaendelea hapa na ratiba inayoendelea. Lakini pia nikutangazie hili, mahali hapa ukifika usichukue picha. Mtumishi ameomba sana.